Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Ninaitwa Mwalimu ama Mwinjilisti Irene Meshaki Abisalom. Nimekuja na mada ambayo tunaendelea nayo kwa mwezi huu inayohusu mahusiano. Mwanaume akikupenda hanatafuta hela dada, anapambana kwa kiwango chake. Mimi sijasema uolewe na mtu mwenye hela au asiye na hela. Mimi nataka upate mtu mwenye moyo wa huruma. Uwe na hela, usiwe na hela, mwanaume akikupenda atatafuta naye afanye kitu kujionyesha ni mwanaume. Mwanaume asiyekupenda atakuja kwa njia ya kukutumia na kutumia mali zako. Na unampa hela, si unampa hela? Mpe sana mwanangu, mshahara wako unampa huyo. Mpe. Na anakwambia kabisa ukweli. Mimi najua unampa hela wewe, na anapeleka kwa bibi wake anayempenda. Anapambana kwako kukuchuna ili ampelekee mtu anayempenda. Yupo anayekula. Na ndio maana tu anakutega engo. Wewe filisika uone kama huyo jamaa atakuoa. Si ndio unampaga hela? Mwambie tu siku moja mrudie na barua, hata nimefukuzwa kazi. Hii nyumba tulikuwa tunakaa, nimeambiwa nihame, sina hela. Maisha yangu yameyumba, hatuna kitu, nipe plani zako. Atakwambia oh, mwanamke saizi, yani atakuletea visa, atakukimbia, atakukimbia. Lakini kama anakupenda, kwanza mwanaume waga anakupa mtu mikakati. Mwanaume hata akiwa hana hela vipi, mwanamke anayempenda anampa future. Nataka nikufikishe sehemu fulani, nataka ufanye hiki, nataka tufanye hiki. Atakupa mashauri ambayo anataka kunyenyuke na wewe, lakini asiyekupenda, hey, nakwambia hivi, mimi najua asiyekupenda hawezi kukupa hata mbinu ya kwamba utafanikiwa vipi, utafanya nini zaidi zaidi. Oh baby, unajua tukinunua gari zuri tutaenjoy eti eh. Sasa unaonaje mama, ukopa hata kazini. Kopa kazini gari umnunue ili utembee na mwanamke. Pumbavu kabisa. Acha ujinga. Unakopaje? Ununue gari utembee, ajipige kishoka. Alafu unaenda kununua kitu, anaona anaambia hivi, andika mimi, oh sema mimi, unataka kujenga, ni wake mimi nisimamia funi andike. Utatapeliwa. Mimi namjua mtu katapeliwa nyumba. Dada alikuwa anapambana, amepambana, amempa yule mwanamke, kumbe wananunua kiwanja wameandika jina la mwanaume. Anampa hela, anaenda kujenga. Wamejenga, wamemaliza kila kitu, mwanaume ndo anakisimamia, kila kitu ndo anakijua. Watu wanajua nyumba ya mwanaume. Anasema tuhamie, ameenda kuchukua mwanamke aliyekuwa amemzalisha, amehamia kwenye hiyo nyumba. Kesi iko mahakamani. Hela yako inakupeleka mahakamani kwa ajili ya ujinga. Wewe hivi yeye na maana unajua kwa wanaume wana hela. Unasema hana hela, hana nguvu. Haya, hana hela, hana akili za kushauri mambo mazuri. Hana hela. Kwa nini anakushauri kwenye mali zako za kwake? Wewe amewahi kukuonyesha? Dada, kuolewa ni Mungu anapanga. Usije ukatumia hela zako zimnunue mwanaume. Wewe hujaambiwa kununua mwanaume. Wewe hujaambiwa mbele zako zitumike. Yeye mwanaume hata kama hana kitu, ana future. Wanaume wana akili. Kwa hiyo na ukae na mwanaume kwa akili, kwa sababu kama mwanaume Mungu alisema kaa na mwanamke kwa akili, wanakaa na si kwa akili. Na wewe kaa naye kwa akili. Angalia ana huruma. Ushauri anaokupaga ni upi? Anakushauri kwenye maendeleo yake au ya kwako? Je, anakuhudumia? Hana kitu. Hata kukuhudumia, anakuhudumia? Je, anakushirikisha kwenye mambo yake ya msingi? Au wewe ndio unamshirikisha? Oh mimi, oh mimi, oh mimi. Oh, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, kuolewa kupo. Mtu sahihi yupo, lakini usipapalike. Hatuendi kwenye ndoa kwa sababu ya witness zetu. Tunaenda kwa sababu umempata mtu sahihi. Mimi natamani usiende ndoa jela. Mbona unajipeleka jela mwenyewe? Kwa sababu wewe unahudumia, kwa sababu wewe ndio unamtunza, kwa sababu wewe ndio umempenda. Na baada ya hapo je, kinachofuata baada ya hapo? Jela usijipeleke. Tafuta mtu mwenye huruma, hata mkilala kwenye kigodoro kile cha chini, lakini hakikisha mna moyo wa huruma. Hata ukimpata mtu ana mali, lakini hakikisha ana moyo wa huruma na wewe. Saizi wanawake wengi wanachinjwa. Amekaa na wewe, amepata mtu sahihi, na wewe umezidi kumganda kama kupe. Kifatacho, sababu ndogo anakubutua meno huna. Sababu ya pili anakuburuza sura huna. Sababu ya tatu unaona tu umezidi umezidi. Unasikia kachinjwa mtu, haonekani, mara hivi, mara hivi, ili ampate anayempenda. Mwanaume anapenda kukaa na mtu anayempenda. Sio unayempenda wewe, anayempenda yeye. Je, huyo mwanaume ndo anayempenda? Usimtegeshe ili akuoe. We acha tu mapenzi ya Mungu yatimie. Tafuta, omba kwa dini yako. Unapofikia hizo level, omba kwa dini yako. Kama ni mpagani, utajua unamwomba Mungu anasikia, hana kiwango cha kutoka kwamba asimsikii fulani. Wewe tu mwambie Mungu nataka mtu sahihi, mwenye huruma na mimi atakayenipenda. Kama ni nini, usiende na kigezo, nataka mwenye hivi, nataka mwenye hivi. Unasahau moyo, ndani utaishi na moyo. Mali zina sehemu yake, moyo una sehemu yake, kila kitu kuna sehemu yake. Ndio maana utakuta nyumba nyingi za kitajiri wanafunguliaga sauti hadi mwisho, kinachotembeaga huko ndani ni kipigo.
Alafu nyumba za maskini uwaga vinatawalaga, hawana hata redio wala mali, lakini ni vicheko, wanakula mlenda, wanacheka, wanaongozana barabarani, yani wana amani zote, sababu moyo umependa, hawaangalii umaskini. Ndoa ni amani, ndoa ni furaha, ndoa ni paradiso, ndoa ni kuchukuliana madhaifu. Sasa ndoa sio hela. Hela huwa zina sehemu sana ndogo sana ya ndoa. Ndio maana utakuta mtu anachanganywa na mapenzi, mtu anachanganywa na mapenzi, anajinyonga, anaacha hela. Ndoa ni moyo. Mpate mtu ambaye utaenjoy naye, mpate mtu ambaye mtafurahiana katika hali zote. Ndio maana utakuta mtu hana utajiri, lakini ana utajiri wa watoto na upendo kwa mke wake, wanapendana kama kumbikumbi. Na kuna mtu hapa naongea ana jumba la kifahari, lakini humu ndani imegeuka ni gym, ni kudundana, ni watu wanatembea wana vyumba tofauti. Yaani unaona ndoa watu sasa wako ni mikataba. Kwa sababu ya kazi, nikimwacha mwanamke kazi yangu itakuwaje? Mwingine kwa sababu mimi nimekuwa mchungaji, nikiacha mke itakuwaje? Mwingine kwa sababu nina status fulani, nikimwacha itakuwaje? Kwa wanagawana vyumba, yani huyu mwanamke analala chumba hiki, mwanaume analala chumba hiki. Anaweza akafa ndani asijue hata alikufa lini. Yaani kila mtu ana vyumba, yani utaona kwa nje wakiongozana magari yao. Ah, na itifurahi hiyo ndo usitamani ndoa ambazo zijui. Nyingi zina shida, ila nje wanaonekana kwa sababu ya jamii. Wako nje kuonyesha jamii kwamba sisi ni wamoja, mimi naitwa Mrs. Fulani na huyu ni Mr. Fulani, lakini hawana hicho kitu. Hawana. Lakini kuna watu naona nje wana maisha unaona unahurumia, tajia anahurumia, angalia alivyo maskini. Lakini utakuta baba kabeba jembe, mama anakuni kichwani na ndoo ya maji, anafika anampikia mume wake. Karibu hani, anampikia, anaingia anakaa kwenye mkeka wao, kibaridi wenye hawana hata feni maskini. Mtu yule anawapepea tu majani. Ah, kikimdondokea kijani, ngoja nikuteme mafulani, akitoa kijani cha kichwani, anampiga piga, anacheka, wanafurahi. Hiyo ndio furaha. Unajua mali sio furaha. Mali sio furaha. Mali sio furaha. Mali sio furaha. Enjoy. Maisha yenyewe ni moyo, uenjoy. Unakuta mama kanenepa, wanakula mlenda, chukuchuku, msungwa, lakini ananenepa kwa sababu anapewa mapenzi, anapewa raha, anapewa faraja. Ndio maana anafiatua tu, anafiatua tu. Lakini unakuta mtu ana gorofa, ana jumba la kifahari, ukifungua friji, manyama mengine kuku, samaki, sijui nini, lakini humo ndani hata kuchemsha ale hawezi, vitu vikaba. Baba karudi asubuhi, ana wiki hajarudi, mwanamke sijui kafanyeje, sijui kafanyeje. Yani jamani, olewa na mtu ambaye anakupenda ili ukafurahi. Na ndoa yenye baraka ni ile ambayo ina furaha ndani, Mungu anaendelea kubariki taratibu, anaendelea kuinuka taratibu. Hela hata we dada unayetafuta mwanaume mwenye hela, wewe mwenyewe unaweza ukazipata. Sema tu hujatuni akili zako. Hela unazozitafuta kwa mwanaume unaweza ukazipata, lakini kumpata mtu mwenye kukupenda ndio mtihani ulipo. Hela sio kigezo. Usitafute mtu mwenye hela. Kwani Mungu alisema anabariki suruali? Au anatafuta mwanaume, anabariki mwanaume? Anambariki mtu anayefanya kazi. Na unaweza kaingia kwa mtu ambaye unamwona hana vigelo, lakini ana huruma kaka watu, anakupenda, anakuhangaikia, anasalandia, anaende, ana kitu. Suruali yake hadi yani mpaka ina viraka. Huyo ananuka. Ananuka. Subiria mpate yule ambaye anakuja ana gari lake range na paki hapo. Subiria atakachokufanya huko ndani. Subiria utakuwaje huko ndani. Tukuulize, kuna saizi watu wanatamani kuondoka lakini wanaondokaje? Inabidi anavumilia. Ndoa sio kuvumilia, hujaenda jela. Ndoa ni mtu ambaye uwezeshane naye, ucheke naye ndani, ufurahi naye ndani, uenjoy naye ndani, usikie raha, akupe raha, akupe thamani, uongezeke value. Hela haiwezi kukupa thamani, unaitafuta kwa huko, tatizo unapotea na hao wasemi. Kwa sababu si unajua tu, mimi angalau wale wana furaha, wamepanda kwenye gari, wenzio wametoka Posta, Tumbagala, sijui tu Gongo la Mboto, hawajaongea wala hawajacheka. Lakini wakitoka nje wanakuonyesha ili na wewe utafute kama huyo, na wewe ukajute kidogo. Hey, unaona wanakukenulia meno, umefika tu umeona dakika moja. Wafuatilie ndani, nyumba zingefungwa vingamuzi. Ungemtafuta yule ambaye ana huruma. Ungemtafuta yule ambaye atakuthamini. Ungemtafuta mtu mwenye upendo. Ungemtafuta mtu hivi kweli kama anakupenda mwanaume, anakupa mimba miezi 9 au 6, anakutegea tu ifike 6, anakimbia. Anakuacha. Kwa sababu anajua kabisa ushakuwa garasa, hutafanya kazi tena, utabaki kulea mtoto, kazi hela zile alikuwa anakuchuna hutapata, zitaenda kugawanyika na huyo mtoto. Hana hata hasara na huyo mtoto. Kwa sababu alikuwa anapita tu. Yaani alikuwa ni mpitaji, anakutelekeza, unabaki tunalia, unalia. Single mother zinatoka kwa sababu tulichemka. Ukweli ndo huo. Yaani ukweli tu ndo huo. Single mother zinazidi kuongezeka kwa sababu tulichemka. Sasa wewe ambaye bado usipite njia ya miba.
Usipite njia ya miba. Ndio maana singomaza watoto wa mtaani wanaendelea kuongezeka kwa sababu kuna watu walikutana wana tamaa, hawakuangalia huruma. Ila huyu mkaka alimtamani dada, ana tako limebinuka, ana mguu wa bia, ana jicho, ana nini, ana hela, akamtamani. Dada naye akamwona kaka na six pack, ni mnene, nikiongozana naye oh, na enjoy. Enjoy sasa ndani. Hiyo mwili uliotafuta ndio unakudunda konde moja uamki. Oh jamani, oh sijui Ulitafuta mwili, ulitafuta mwili, ulitafuta nini? Yaani ujue ndio maana tafuta mtu mwenye huruma, haijalishi ana kipato hana. Kama umempata mtu mwenye huruma anacho is okay, hana is okay. Kwa sababu moyo wa mtu unaweza kupambana, kwa sababu si anakupenda afu ana huruma, atapambana mpaka mtakuwa matajiri. Si anakupenda na ana huruma. Kama anakupenda na anakuwa na 10,000 anakupa 5,000 na anakushirikisha mambo yake yote. Kwa maana akija kupata milioni. Haya. Mimi najua, ninachokuambia mimi najua, nafanya tafiti. Wengi wanalia. Rafiki zangu analia. Na kuambia huruma, kwa nini ulie? Mwanaume amenunua mtu kiwanja, wamechanga. Mwanamke ndo katoa nyingi, kakopa na benki, wamenunua kiwanja, wamejenga nyumba. Sikilizia linalompata. Sikilizia linalompata. Na anasema, jamani, nikuambie rafiki yangu, huyu mwanaume alikuwa tangu mwanzo alikuwa mbinafsi, alikuwa nini? Nijua nitambadilisha. Wewe umbadilishe wewe Mungu. Hivi unaweza kubadilisha moyo wa mtu? Unajua uliumbwaje, ulikuwa na mishipa gani? Yaani umbadilishe, unambadilishaje? Unamuingiza theater, unamuingiza wapi? Au unaingizaje kwanza ukabadilisha moyo? Asili ya mtu ndivyo alivyo. Na Mungu ishara mwanzo huwa anatuonyeshaga, unaziona kabisa. Mimi najua uliyokosea, unajua, ulijua tu. Lakini kusema bora tu niolewe naye tu. Maana najua hata hajatokea hata yoyote. Sasa huyu bora hata huyu angalau. Yaani aliona ubinafsi tangu wanaanza day one. Lakini akaamini atambadilisha. Kanunua kiwanja, wamejenga nyumba, wamefanya vitu vingi, wamenunua gari, gari ya pandi, nyumba halali kwa amani, anaanza kumletea vitu vituko, anaanza. Mimi ni mwalimu wako Irene Abisalom. Napenda uwe unapenda kuangalia vipindi vyangu, penda kusikiliza. Kama havijakufaa vyote vitakufaa viwili, na kama havijakufaa viwili vitakufaa kimoja. Na kama umefaulu kwa yote, mtumie linki mtu ambaye unaona kabisa huwezi kuongea naye kwa haya, lakini unaweza kusema hebu sikiliza hako ka clip kidogo, hebu kasikilize. Unamuokoa kwa njia hiyo, kwa sababu wengi saizi wanaume wale masharobalo hawatafuti hela, wanatafuta wadada wa mjini wenye kupambana ili wawamalize. Kwa hiyo mshtue dada mmoja, tumia tu linki. Mimi naitwa Irene Abisalom. YouTube channel unaandika Iman TV Irene. Yaani YouTube unaandika Iman TV Irene. Ukienda hapo tu moja kwa moja utanipata. Hiyo ni YouTube channel ambapo ukiandika Iman TV Irene moja kwa moja utakutana na mimi na masomo yangu ambayo yanakuwa kwa yanaendelea mengi mengi. Sio tu mada ya ndoa, ni mada nyingi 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 zipo ambazo zitaendelea kuja na kuja na kuja kwa neema ya Mungu anavyotujalia. Lakini kwa namba yangu ya simu ni 0713 62 11 10. Na pia napenda nikupe mwaliko kwamba kila mwezi tutakuwa tunatembelea vituo vya watoto yatima. Kuna mtu hapa wanasumbuka, tutakupataje, tutafanyaje? Hiyo namba yangu hiyo itakupa mwongozo. Kuna mtu mwingine anaweza akawa hana hela lakini ana 1000, ana 2000, ana nguo, ana muda wa kwenda. Kwa kila mwezi, mwisho wa mwezi tutakuwa tunatembelea kituo cha yatima au kwa wajane au sehemu yoyote ambayo tutakuwa Mungu ametugusa twende huko. Kwa kama unataka mawasiliano yangu zaidi kwa mwezi huu tutaenda lini, unaweza ukanipigia hiyo simu yangu nikakwambia uende ukashare. Hiyo ni sehemu ambayo Mungu anasema ibada iliyo njema ni kuwatembelea yatima, wajane, walioko wafungwa na wagonjwa. Hiyo ndio ibada. Mali tutaziacha, vitu vitapita, lakini tuwekeze upande ambao wenzetu wanaohitaji. Kuna mtu hapa ajala milo mitatu, wazazi wake waliondoka, amekuwa ni yani, ukienda huko kuna vitu vingi vya kufanya, huna hela kabisa. Hebu ungana na mimi, twende hata ukawafulia wale watoto nguo, twende ukafanye chochote, hata ukafariji, ukacheze nao tu basi, ukaimbe nao. Hiyo pia itakuwa ni ibada ambayo tutaifanya kila mwezi, mwisho wa mwezi yani kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunaenda kituo kimoja, chochote kile ambapo popote wenye uhitaji tutawatembelea. Ndugu yangu, dunia na vyote vinapita, lakini matendo yetu yataandikwa kule mbinguni. Hiyo ni ibada ambayo Mungu inampendeza, ambapo kuwatembelea watu wenye uhitaji tutawatembelea. Wasiliana nami na Mungu atakubariki. Mungu wangu na akubariki sana. Karibu karibu. Shalom. Haleluya.